Tuangazie hapa kwenye sajili ambayo hivi sasa tetesi ambayo inaendelea juu ya nahodha aliyekuwa nahodha wa Simba Sport Club Zimbwe Junior anahusishwa kwenda upande wa pili, ni tetesi na lisemwalo lipo kama alipo basi laja. Na Simba Sport, na nilivyofuatilia taarifa za ndani, nasemekana kuwa Zimbwe Junior alitaka kuongezewa mkataba, ila pengine mpaka kumwacha huru vile. Uongozi wa Simba Sport Club walimwacha kuwa free agent kwa muda, ndio hichi ambacho kilichowatafuna kwa Zimbwe Junior mpaka kuamua kuwaaga mashabiki wa Simba Sport Club.
Unajua kuna wakati kitu kimoja, unajua mara nyingi sisi wa Afrika tuna tabia ya kuvidogesha vitu, yani kuvidogesha vitu, kuvichukulia kawaida sana. Na ubaya hiyo kawaida yake tunavichukulia katika harakati za kimaisha. Zimbwe maisha yake ni mpira, na anafanya bidii kwanza apate nafasi katika klabu yake. Sababu anajua anapopata nafasi atapoonyesha uwezo ataisaidia timu, na ataposaidia timu atapofanikiwa basi na yeye maslahi yake yawe makubwa. Sasa unapotaka kumfanyia mchezaji, yani kumfanya kama ni, yani subiri kwanza, yani kama ile kama wa ziada, sio muhimu.
Anasubirishwa.
Mwisho siku naye ameshaonesha performance yake. Wewe ukisema cha nini, wapo ambao unasema utakipata lini?
Atakipata
Shaba mzuri. Nafikiri hapo ilikuwa ni shida tu ya kimawasiliano. Simba hakuwa seriously kwa Shabalala, kwa sababu waliamini ndio kitu ambacho wanakifanya kila mwaka kwa Shabalala.
kwa Shabalala.
Wanafanya kila kimalizikaga mkataba Shabalala ndio hivyo wanavyofanyiwa.
Mazoea.
Yani wewe unavyofanyiwa. Sasa kuna wakati nategemea unapomfanyia hivyo kuna nani? Wakati huo unafanya hivyo, Shabalala hakuwa na performance hiyo, hakuwa beki bora Tanzania. Ndio maana hata vilabu vingine havikuwa na hiyo nguvu ya kumuona. Na vilabu ni viwili tulikuwa ni Simba, ni Azam na Yanga kipindi hicho. Mpaka Shabalala anakuwa beki bora, Simba ndio ilikuwa timu pekee yenye uwezo wa yenye uwezo. Kwa mchezaji naona kabisa nikitoka hapa Simba nitakwenda wapi? Ikiwa hakuna interest yote ya Azam FC, labda kidogo labda Azam kipindi hicho sababu, lakini Yanga ilikuwa na hali mbaya, ndani nitakwenda wapi? Kwa hata wewe unapambana inakuwa ni rahisi yeye kusema it's okay. Kwa sababu anaona okay, Simba nipa milioni 100. Nikikataa 100 nitaenda wapi? Mshahara milioni 5 nitaenda wapi mimi? Niende nani Yanga? Yanga hali yake mbaya. Acha nibaki hapa Simba. Lakini walivyokuja Yanga sasa, zimekuwa yani Yanga rudi katika uchumi wao. Zimekuwa timu tatu, Simba, Yanga na Azam. Kwa maana yake wewe mchezaji wako bora yoyote ukishindwa kujenga maelewano mazuri, yani mtu atengenezwe kwa pesa. Na hii ndio fahamu hata yani engineer yeye anawaini wapi wachezaji? Anawaini sio kama labda yani Yanga anatoa keshikeshi. Yanga unajua mazungumzo, maneno yako, yani mazungumzo yale. Ukiangalia makubaliano ya mchezaji na viongozi wa Yanga ni mengi kuliko hata ile cash inayotoka.
Viongozi Yanga.
Ushafahamu mzuri?
Yeah.
Lakini wana yani nje ya pale kuna mawasiliano mazuri. Yani mchezaji anafanya special. Yani special, yani kuna wakati kama sehemu inamhitaji GSM ongea na mchezaji, ataongea naye kwa heshima zote.
Wanamthamini mchezaji.
Na hapo bwana zingine anapoongeza kama zingine milioni 5, shika bwana hii, enda kanunua labda juice unywe. Umwongea dili la milioni zingine milioni 300. Na sio kama anapo hapo hapo. Zingine wengine wana sign na pesa bado haijaingizwa kwenye account. Ile najua hela zetu tutazipata. Lakini kukiwa hakuna mawasiliano mazuri, mchezaji anaona kama ni dharau. Dharau sasa anajiangalia kwenye kioo, mimi ni nani? Wakati huo anaona sasa kuna timu ambayo nayo ina uwezo inamletea ofa. Unafikiri atafanyaje?
Ofa inakuwa ya juu zaidi.
Unafikiri hata kama sio ya juu. Ama mtu ambaye anapenda kubaki kwenye dharau brother. Yaani hii simu kama sio wanaume tulivyoumbwa sisi wanaume, simu yetu. Tunapenda kuheshimishwa. Yaani tuheshimike. Ndio maana tunapambana jua ili tupate heshima. Heshima mzuri eh? Sasa ukiona sehemu ambayo nipambania hakuna heshima, yaani hapaheshimiki, lazima ufanye ustaarabu. Unategemea umevumilia kwa muda gani, lakini mwisho wa siku utafanya tu ustaarabu mwingine ili kurejesha heshima yako basi, kama mwanaume au kama mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo Shabalala miaka mingi amesaini hivyo, hiyo tunaona hiyo kwa 2014 mpaka na 25 hii. Pia hesabu miaka mingapi hapo? Unapata kama miaka mingapi? 14 ile.
Kwa miaka 14.
Sika miaka ngapi? 9 hiyo eh? Si ndio eh?
14 mpaka sasa hivi.
9 hiyo, si ndio? 11 2014 ndio jiunga na Simba ile. Kwa 11 hiyo.
11, yeah, 11.
Okay.
Misimu mingapi hiyo? 11, si ndio?
11 msimu.
Kwenye 11 hiyo kuna mbili mbili ngapi? 2 2 2 2. Kuna mbili mbili 4 hapo.
2 2 4.
2, kuna mbili mbili 5. Huo mwisho huo 11 huu ndio amekaa miaka mitatu. Kwa amekaa 2 4 na 3 1. Kwa maana hapo kwenye kila mbili mbili juu hapo, hiyo miaka ya kusajiliwa hiyo kuna signing fee.
Ya kusajilia.
Kwa ipo mbili ya kwanza mtu kachukua zingine milioni 50, mbili ya pili 60, na 60 yenyewe sio kama anaponda hivyo, ya tatu su ngapi? Kwa hii ndo ilikuwa mbili yake ya mwisho.
Mbili yake hii ilikuwa mbili yake ya mwisho.
Yani hii ndio mbili yake ya sita, manake ni pension yake ya mwisho. Kwa mbili hii kwa jinsi alivyoanza mpaka kufika hapa alivyoonyesha, hakupaswa mbili hii kumaliza kinyonge. Kwa sababu mbili hii ilikuwa ndani yake kuna mawili, urudi una performance mbaya ama ukae benchi kwa malengo mwalimu alikuwa anataka kuyafanya. Ukae benchi ama usiwe na namba kabisa, yani usivae hata jezi. Kama mfano unavyoona kwa Mzamiru.
Yeah.
Ndio ilikuwa mbili yake ya mwisho ya msimu ulioisha ule. Ilikuwa mbili yake ya mwisho ile.
Ya mwisho.
Kachukua mpunga safi. Amerudi msimu huu, umeona Mzamiru uwanjani?
Sijamuona Mzamiru. Watu wamemsahau.
Lakini tayari kwenye pension yake ya mwisho ile kalamba vizuri tu. Kwa una huyu mbili yake ya mwisho ndio hii. Shamzuri ambao kaicheza katika performance bora kabisa. Kwa hiyo unapokuwa sasa haumuoneshi respect kama captain, heshima kama mchezaji wenu ambaye mkongwe na miaka 11 kwenye klabu ya Simba ndio alobakia. Wengine wote wamemkuta Shabalala ndio alobakia mkongwe miaka 11. Haumuoneshi respect yote, haumuoneshi heshima yote. Ona yaani inakuwaje? Sasa mwisho siku akiangalia thamani anaona kabisa inakuja klabu inamuonesha thamani.
Apate ile heshima yake.
Pesa wanakubaliana anachokitaka mchezaji, pia watu wanakubaliana nacho, wanafanya vile, wana fiki mtu brother, mtu kaumba kwa ajili ya kupenda. Vitu vyote duniani tumevikuta hapa.
Yeah.
Kila mtu kaja peke yake. Yaani dunia hii brother, mama umemkuta baba, baba umemkuta baba, upo vizuri. Sui ndugu umekuta baba.
Unakuta hapa hapa.
Kila kitu umekikuta baba, hakuna mtu ambaye katoka huko kaja nacho mpaka hapa duniani brother.
Haipo.
Umekuja wewe kama wewe hapa, umeingia kwenye tumbo la mama yako, umetoka papa. Baba akasema mtu pekee ambaye ulikuwa na mahusiano naye kabla hajaja duniani ni mama. Ndio ambaye ulikuwa naye umeishi katika tumbo lake. Lakini vyote tumevikuta hapa duniani.
Nimevikuta hapa.
Sasa ukisema eti uendekeze kitu ambacho unajua hichi hakina faida, afu unataka ung'ang'anie kubaki nacho, unajiangamiza mwenyewe tu.
Ricardo, watu wakaenda mbali sana wakanajiuliza pengine hata na Mwalimu Fadlu alikuwa hana malengo naye kwa msimu unaokuja.
Hapana, wala sio malengo na hebu kama swali moja nikuulize. Shabalala una malengo naye kwa kipi? Hebu niambie. Kati ya Mohamed Hussein Shabalala na Shomari Kapombe, yupi ambaye mchezaji ambaye kuonekana wakati wake umeisha?
Kapombe kidogo majaji.
Mbona Kapombe anaongeza mkataba?
Ndio hapo sasa mimi mwenyewe nikanapata ukakasi Ricardo.
Hayo ni maneno. Unajua sisi iko vipi? Tuna propaganda za kushindwa. Wameshindwa kwa sababu hawakuonesha interest mapema kwa mchezaji wao. Walizoea. Yaani hii na hii si mara kwanza Simba, nakufahamisha hii. Hii ni mara pili wanafanya hivi. Hata miaka mitatu nyuma kati Shabalala anasaini mkataba mpya tena mitatu nyuma. Yanga juu wao walikuwa tayari washazungumza nao. Yaani ilikaa miezi 6 hakuna mawasiliano yote kwenye kempu ya Simba kati ya yani kwa Kapombe wala Shabalala.
Kwa Shabalala.
Yanga walizungumza nao wa miezi 6 nyuma na waliapa mpaka pesa na mpaka mkataba awali walisaini. Na picha zipo mpaka jezi walivaa.
Sio mara ya kwanza.
Simba wamekuja kuwasainisha hawa baadaye jioni tena. Hii nafikiri habari ilikuwa breaking news, nafikiri habari kuna sehemu ni kwenye za ndani nilielezea hiyo. Jioni baadaye kama nakumbuka vizuri, wakati huo Manara yuko Simba, Manara alimposti Shabalala akamwambia viongozi wa Simba, please mtafanya makosa makubwa, eti Shabalala akacheza Yanga. Aliposti Manara hiyo, itafute hiyo. Why? Ni kawaida yao viongozi wa Simba. Yaani mchezaji mkataba unamalizika wanamwacha kwanza. Kipindi hicho mnamwacha, hakuna hebu elewa vizuri. Hakuna klabu yote ilikuwa inatishia nyao zaidi ya Azam. Tuna Azam mwenyewe unajua, hapendagi ujipima mabavu na Simba Azam.
Yeah. Apenda kuingilia madili ya Simba.
Hawapendagi kabisa kujipima mabavu na Simba wa Azam. Wao bavu na Yanga au mambo yao na Malango Azam najua. Ubavu na Simba wala hapendagi.
Yeah. Apenda.
Walifanyaga mwaka mmoja tu ubavu na Simba walifanyaga. Walimsajili Singano. Wao wakiamini ni free agent Singano. Simba sababu alikuwa ni Alikuwa ni mkataba wake ulikuwa ni wa vijana, yani kama kijana. Simba alimpandisha akaonyesha performance, Singano akatoka Simba akaenda Azam, alichukua milioni 50 nakumbuka hela yake. Ndio hapo ndo Simba alipoingilia kati akasema huyu mchezaji wetu tena alikuwa ni nani yule aliingilia kati yule, alikuwa huyu Kaburu, ambaye huyu bado tuna mkataba naye hivi na hivi, tunaye mkataba ambao hujaisha, ndio aliingilia kati hapo, ndio Azam kidogo alibatwa hapo kidogo tu. Lakini kote kwa hajawahi kubatwa na Simba hata siku moja. Hajawahi kubatwa.
Azam.
Sana sana hawa ndio wanaweza wakamchukua mchezaji wakampeleka Simba akiwa na hasira sana. Ndio wakupeleka huko Simba. Manula huyu sababu hawakumhitaji Simba. Ndio maana kauli zake wapi? Kauli zake Azam. Kwa hiyo kulikuwa hakuna vilabu vingine ambavyo vinaweza kutishia nyao mchezaji akiangalia kwamba naweza nikaenda pale. Wana Yanga yenyewe ilikuwa njaa kipindi na mimi niende Yanga, wanakubali kinyonge nyonge hivyo hivyo.
Bora nibaki hapa hapa.
Lakini sasa hivi pesa ipo, vilabu vipo, mpira sasa hivi ushakuwa. Inabidi viongozi nao wawe professional wa Simba, professional. Mimi ndio nasema Yanga wachezaji wao wanapatana nao mapema. Yaani wanapatana nao mapema. Mfano mkataba mtu ubaki aje ubaki mwaka mmoja, Yanga anza kuzungumza mchezaji mapema, wanaanza kuzungumza naye, bwana tunafanyaje?
Mapema sana.
Inakuwaje? Yaani mapema anza kuzungumza naye mchezaji. Sio, unaelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri hapo Tofauti na Simba.
Mapema mno. Sio Yanga, hata Azam pia. Mapema mapema anza kuzungumza nao. Azam leo hii Fei ana mkataba wa mwaka mmoja umebaki. Lakini tayari shampa ofa ya miaka mingine miwili.
Miwili mbele.
Mkataba anao mezani Azam.
Huku na mwaka mmoja umesalia.
Umesalia. Wewe unasubiri vipi mteja mpaka mkataba wake unamalizika hivi? Jambo gani la aibu mchezaji wako ambaye ni tegemezi captain mpaka nafika pindi tarehe nafika ile mkataba umekwisha.
Kabisa.
Na si bado hata Chama jua nayo alikuwa anakaaga mpaka mkataba ukiisha ule ndo anaanza kuongea nao kama mchezaji mpya, sio wao.
Unaanza kumapproach tena.
Kwa kuwa enzi hizo hakuna timu nyingine yenye nguvu. Ndio maana alikuwa wanawawini. Sasa hivi timu zipo nyingi, kuna Singida ila anatoa. Watu hivi brother anataka pesa tu, hataki mapenzi.
Sasa hivi ni pesa tu.
Sasa usipoyakinika vizuri ni mtihani mkubwa, ndo kama hivi unatokea sasa.
Na matokeo yake. Kwenye hili pengine viongozi wa Simba Sport Club wasipo.